Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Zakayo Naman. Ni mtoto wa mchungaji. Nimetokea jimbo la Mbulu. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha na kutufikisha hapa katika kongamano hili kubwa na kambi kubwa la watoto wa wachungaji. Leo ndo siku yetu ya pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote ambayo ameyatenda. Tumeona mambo mengi makubwa sana ambayo Mungu ameyafanya na Mungu akaendelea kutuhudumia toka ile siku ya Jumatatu jioni tumefika. Na hata jana tumeona mambo makubwa Mungu aliyofanya kupitia watumishi wake. Na kusema ukweli, niseme kongamano hili limekuwa kongamano la baraka. Japo bado mpaka sasa hivi hatujamaliza, lakini naiona neema ya Mungu kubwa sana aliyoiachilia katikati yetu kwa watu wa umri tofauti tofauti na jinsi ambavyo tunahudumiwa na Mungu. Hakika limekuwa kongamano la baraka sana sana. Kila aliyefika mahali hapa ana ushuhuda, kwa sababu ni mengi Mungu anayetenda sana. Ni kiri wazi kwamba ninajivunia kuwa mtoto wa mchungaji kwa sababu nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu katika maisha yangu kupitia huku kuzaliwa kwenye hii familia ya mchungaji. Maana nje na kwamba nimezaliwa kwenye familia hii, lakini nimejifunza mengi kupitia mtumishi wake ambaye ndio babangu mzazi. Maana nimeona jinsi ambavyo Mungu amemtumia kwa ajili ya kunijenga na kunitengeneza mpaka nikafaa na nikafika hatua hii niliyofika. Na ndio maana niseme wazi ya kwamba kweli japo mwanzoni niliona utumishi ni jambo gumu kidogo, lakini baadaye Mungu alipokutana na maisha yangu nikaona kwamba nina kila sababu ya kumtumikia Mungu kwa namna yote ile. Ndio maana mpaka leo hii ninamtumikia Mungu kama mchungaji.
Haya. Umuhimu wa haya makambi ya watoto wachungaji kwako inakusaidia nini?
Yanasaidia sana. Kwanza tunafahamiana. Mimi nilikuwa siwafahamu wengi kweli, lakini nimewafahamu wengi, unapata marafiki wapya kutoka kwenye chimbuko la watoto wachungaji. Kikubwa ambacho mimi nimejifunza ni jinsi ya kufanya biashara. Tumefundishwa namna ya kuanza biashara, unaanzaje? Yes. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuanzia hapo utaenda kuanza kufanya biashara ama kuna biashara tayari umeshaifanya?
biashara, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa sijavipata. Kwa hiyo kupitia hii kongamano nimevipata na nitafanya. Na
Ulitegemea kupata vitu kama hivi ama ulijua tu leo unakuja kupata maneno ya Mungu na vitu vingine? Mambo ya biashara ulitegemea kuyapata?
nilitegemea kwa sababu sio mara ya kwanza kuja, na tunapokuja tunafundishwaga, lakini hii imeniongezea ubunifu mkubwa pia zaidi. Yeah, nilitegemea ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gervas Lema, natokea mkoa wa Kilimanjaro. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuwepo kwenye kambi la PCF mwaka 2024, na kiukweli haya makambi ni mazuri na umuhimu wake ambao tunapata kwenye kambi tunapokuja hapa, tunajengwa kiroho, alafu kingine tunajifunza kutokana na wenzetu, tunajifunza, alafu kingine pia tunafahamiana hivyo.
Kwa majina yangu naitwa Enoshi Juma Luago. Ni mtoto wa mchungaji Luago, natokea Morogoro. Kwenye kongamano hili la watoto wachungaji nimejifunza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu nilivyojifunza, habari za mtumishi wa Mungu Yusufu. Kwenye Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao, lakini pia Yusufu alikuwa na vitu vingi sana ambavyo Mungu alikuwa anamuonyesha kupitia ndoto na vitu vingine. Kupitia Yusufu nimejifunza kwamba kama mimi ili niwe vizuri na Mungu inabidi nikae vizuri na Mungu, na kaje vizuri na Mungu ni lazima niwe napenda sana kumuomba Mungu. Nikiwa napenda sana kumuomba Mungu, navyoendelea kumuomba Mungu ndipo navyozidi na mimi kujaribiwa, navyozidi kujaribiwa nazidi kuwa vizuri na Mungu. Kwa hiyo nilichojifunza ni lazima niwe nampenda Mungu kwenye maombi, kwenye kongamano hili. Lakini pia najivunia kuwa mtoto wa mchungaji kwa sababu watu wengi wanatamani kuwa nao ni watoto wachungaji, lakini wamekosa hii neema ya kuwa watoto wachungaji. Kwa hiyo mimi najivunia sana kuwa mtoto wa mchungaji. Mungu ni mwaminifu, lakini pia Mungu awabariki sana viongozi wetu wa taifa kwa kutupa nafasi na kibali cha kuturuhusu kuwa na hili tukio kubwa, mkutano mkubwa huu kuanzisha. Mungu awabariki sana askofu na baraza zima la uongozi, mkurugenzi na uongozi wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Asante, nawapenda sana.